Bana, mwalimu wa walimbwende wetu ambao wanatarajiwa kuwa kwenye shindano siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine Day, tayari tumeshamkamata na tuko naye hapa. Mambo vipi?
Fresh kaka, mzima?
Mzima kabisa.
Niko poa.
Endeleaje?
Niko fresh kabisa.
How do you feel?
I'm feeling good. Unajua ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda, it's obvious, yaani lazima unakuwa unajisikia vizuri. Niko fresh. Yes.
Wewe mlimbwende ana maana gani kwako, mwalimu?
Kwa wasichana tunasema kuna msichana mzuri alafu kuna msichana mrembo. Uzuri ni ule ambao tunasema mtu amezaliwa natural kwamba ana muonekano fulani, lakini tukisema urembo tunasema kuna some kind of additions kwamba kuna vitu msichana anaongeza ili afanyaje, anaongeza muonekano wake. Hawa tuliokuwa nao leo ni wazuri, lakini tunaongezea kitu kinaitwa nini? Urembo. So hapo unazungumzia masuala ya makeup, sijui mambo ya kuvaa earrings, hizo cheni, kuna hizo bracelets, masuala ya mavazi, yani vitu fulani ambavyo anaviongezea ili kuongeza muonekano wake. Hiyo ndio tofauti ya mrembo na msichana mzuri.
Na mtanashati?
Mtanashati hakuna tofauti sana na kama tulivyozungumzia kwa upande wa wasichana. Kuna wavulana tunasema ni ma handsome, si ndio? Sasa mvulana anaweza akazaliwa handsome, lakini kuna kitu kinaitwa utanashati kwamba kuna vitu anaviongeza ili kuongeza ile muonekano ambao amefanyaje amezaliwa nao, kwamba tuna ile maintenance ya smartness kwamba unavaa unaonekana kwamba umependeza. Kuna hizo accessories, unaweza ukavaa saa, bracelets, cheni kidogo, yani kuna vitu unaviongeza ambavyo vinakuwa sio vya kawaida ambavyo vinakuongezea muonekano. Huo ndio utanashati. Yes.
Tuna tukio letu ambalo lina tarehe 14 mwezi wa pili, na wewe ndio mpishi mkuu, wewe ndio uko jikoni. Kwa hapa sisi tupo jikoni kabisa mwa tukio letu. Tukiachana na maandalizi ambayo serikali ya wanafunzi imejiandaa nayo na inayofanya, mwalimu, umewaandaa vipi washindani wetu?
Kiukweli maandalizi kama yanakuwaga sio rahisi kwa sababu unaweza kukutana na msichana mwingine ni kwa mara ya kwanza kashikaja kushiriki ndo anavaa kiatu kirefu cha inchi 4 mpaka kuendelea huko. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, lakini tunajitahidi kwa uwezo wetu kufanya wakae sawa. Niwaambie tu tukaribie kwa wingi kwa sababu tuna kama ulivyosema tunapika. Kwa hiyo chakula kitaiva ndani ya tarehe 14 pale mapema sana. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, tuko vizuri, kila kitu kiko sawa. Nawaamini warembo wangu na watanashati wangu wako sawa, tunafundishana, tunaelewana. Kwa hiyo mtegemee kupata kitu kizuri kutoka kwa wanafunzi kutoka katika chuo cha Ardhi. Karibuni sana.
Sasa mimi naamini umefanya hii training kwa baadhi ya sehemu tofauti tofauti, na kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo umevitumia kule na hapa unaviongezea. Kitu gani ambacho unaona kitaleta utofauti wa kuwafundisha hawa na sehemu zingine zote ulizopita?
Kwanza kuna tofauti ya kumfundisha mtu msomi na mtu ambaye wa kawaida ambaye tuseme bado hajasoma au hana elimu. Kitu cha tofauti ni kwamba nilikuwa nategemea kwamba itakuwa ni ngumu sana, lakini vitu vipi ambavyo vyote nimejaribu kuvileta kwa hawa washiriki nimeona wamevicatch up mapema kwamba wameweza kuvielewa kwa haraka. Kwa yani kuna vitu vipya vingi nimevileta na wameweza kuvicatch up. Kwa hiyo tuseme kwamba mjiandae vizuri, mje kwa wingi, mje kuona hivyo vitu vipya. Kwa bado tunavipika, lakini nashukuru kwamba ni waelewa na wanafanya vizuri na wanaendelea vizuri, tunashukuru.
Wewe unawa training. Swali langu hili hapa, kwenye unavyowatazama unaona nani anaenda kuwa miss?
Hiyo ni kazi ngumu sana. Tunasemaga meza huwa zina table turns, meza huwa zinapinduka siku ya mwisho. Kwa hiyo tunachojitahidi ni kwamba tunataka tutengeneze kitu ambacho washiriki wote, yani competition iwe kubwa kiasi kwamba mpaka jaji aanze kujitafuta kwamba hapa namchagua nani namwacha, na hicho ndio tunachokifanya sasa hivi. Lakini kiukweli wasichana ni warembo, ni wazuri, wanajitahidi, wanaelewa. Kwa hiyo yani tuwaachie majaji, hiyo ni kazi ngumu sana. Tuwaachie majaji, ila wote wanafaa. Kwa atakaye, tunasema ile may the best girl win. Kwa yule msichana ambaye anafaa atafanyaje? Atashinda, ataonekana kwamba huyu anafaa kushinda.
Basi nashukuru sana.
Shukran.